Karibu, naitwa Johaness John na karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia, je, unawezaje umwambie mwanamke unampenda lakini huku unaogopa, una panic, umesha sweat, yani huelewi, huna confidence ya kumface mwanamke, kumwambia unampenda, huna confidence ya kumtongoza mwanamke, lakini ukafanya mambo mpaka ukampata yule mwanamke ambaye unamkubali, unamthamini na ndo wa ndoto yako. Unawezaje? Inawezekana huwa ni ujasiri ambao watu wengi wanakosa hapa duniani wa kuweza kumface mwanamke, kumtongoza na akakubali. Kwa hiyo kwa sababu ya ule woga wa baadhi ya wanaume, basi wamewakosa wanawake wazuri waliokuwa wanahitaji. Sasa leo nataka nikupe utundu aina nne ambao ukiutumia nakupa uhakika utamtongoza huyo mwanamke, utamfanya umwambie unampenda na kubali, hata kama wewe ni mwoga, ulikuwa ni mwoga wa wanawake. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unaweza ukifanya na kitakupa matokeo makubwa, nakupa uhakika, ni kwamba kwanza tulia, usipanic. Yaani waone wanawake ni kama wewe tu, ni kama mwanaume mwenzako. Unapo panic ina maana unatengeneza ile roho ya kurukaruka na kutotulia. Hem, jichukulie mfano mzuri au waza hichi kitu kidogo tu kwamba je, ina maana nisipomuogopa au nikamwambia hili jambo, je ataniua? Je, atanifanyia kitu gani cha ajabu ambacho labda atatesa maisha yangu kwa sababu ya kumwambia neno? Kwa wewe jiamini, mwambie hata tena kwa ujasiri uliopitiliza, kwa sababu atapokea. Akikukataa atakataa, lakini mwambie kile kitu unachomhitaji, kwa sababu ukiwa mwoga, ukiogopa, hutoweza kupata kitu chochote unachokihitaji, lakini usipokuwa mwoga utakipata kile kitu. Lakini pia ukishaogopa kitu hutoweza kuona, je, hichi kiko kikoje? Lakini usipokiogopa unaweza upime, ujue kabisa, pima kitu kwa kukigusa, jua kweli nimepambana, nimeshindwa, lakini nikipambana. Kwa sababu wanawake ni watu ambao ni wepesi sana kuwapata, ila ukiwa jasiri, lakini wagumu sana kuwapata ukiwa mwoga. Kwa hiyo ukishajenga ujasiri atakukubali tu na ukatulia, ukawa na moyo unaotulia. Lakini kitu cha pili ambacho lazima ukizingatie na ukifanyie kazi ni kuwa wewe usitake kuiga watu wengine. Usiende kwa swaga fulani, kuvaa labda kama fulani, kuongea kama fulani, unachana chana mistari ili mradi, oh wewe unajua mimi nakumind, nakupenda, nilivyokuona mara ya kwanza tu nikadata, kwa sababu ile ni mistari umeisoma soma kwenye vitabu, umesikiliza kwa watu mbalimbali, au umefundishwa na rafiki namna ya kutongoza, basi umeenda umeikalili. Sasa hii itakuaibisha na kichengesha swali tu kidogo, oh my God, utashangaa unapoteana na unaanza kutetemeka, kusweti. Na ukishaharibu tu first impression, ukishaharibu tu ile ya kwanza, unamface tu hivi mwanamke ukaharibu, oh, yani umejiwekea tiketi ya negative. Lakini jambo la tatu ambalo lazima ulizingatie na ulifanyie kazi na litakusaidia sana ni kuvaa vizuri. Mwanaume ukivaa vizuri, yani cha kwanza, tiketi ya kwanza kwamba unashangaa unakuwa na confidence. Cha pili unajiona bora. Cha tatu utakubalika na wanawake. Cha nne utaongeza ile thamani yako. Kwa hiyo hii ukifika mbele ya mwanamke, hata kama ulikuwa unaogopa lakini uko smart, umevaa vizuri, yeye mwenyewe ana appreciate, unashangaa atatengeneza mazingira ambayo ni welcoming, hadi unajikuta unaanza kutiririka kama jambo la ajabu limetokea kwako. Lakini jambo la nne bana, usisahau kuvaa na kuwa msafi. Jifanyie usafi, tengeneza nywele zako vizuri, kucha zako zikate vizuri, brush meno vizuri, nyoa ndevu zako ziweke safi, mavazi safi. Mimi nakwambia ukishakuwa msafi, umezingatia, umeoga vizuri, hunuki kijasho, umejipiga ka perfume kidogo, yani nakwambia wewe ukifika mbele ya mwanamke, kwanza kulingana na jinsi ulivyo, unavyo shine, ulivyojipiga vizuri, yeye mwenyewe atasema sasa wewe hata usipoongea leo nimeshakubali na kila kitu tumeshamaliza. Kama ni kuoa anakubali kuolewa, na kama ni kutaka kwamba kufanya mapenzi basi atakubali kwa njia rahisi, kwa sababu umeshaonesha hali fulani ya usafi ambayo wanawake wengi wanaipenda kwa wanawake. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johaness John, kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment, na hii itatufanya watu wengi watambue namna ya kuwa smart na kuweza kuwatongoza wanawake hata kama ni waoga, ili wawe confident na uweze kufanikisha jambo lolote wanalohitaji kwenye maisha yao. Asante sana.